Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Rebecca Atanas Fugutiro, tunasoma JJ Mungai Secondary School, ni wana Fema Club. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani. Fema Club tunadili na jinsi ya kuwaelimisha wanawake, pia kuepusha, yani kutoa elimu ya unyanyasaji wa watoto wa kike hivyo. Alafu tena katika klabu yetu ya Fema pale shuleni tunajishughulisha na bustani ambayo tumefanyikiwa kutengeneza bustani ambayo ni ya wana Fema Club. Pia tumejishughulisha na kufanya usafi wa mazingira. Pia kuna mradi wetu ambao tumeanzisha wenyewe wa kutengeneza sabuni ambazo zinasaidia katika kufanya usafi pale shuleni. Kwa hapa leo tulipofika sikukuu ya wanawake tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu ufanyaji wa biashara, jinsi gani tunaweza tukajikomboa si wenyewe bila kutegemea sehemu nyingine. Kwa maana hiyo ni biashara gani ambazo tunaweza ndogo ndogo tukazianzisha zikaweza kutusaidia katika maisha yetu sisi kama wanawake na kutufanya tuwe kwa viwango vya juu zaidi.
Fema oye! Penda kupongeza uongozi mzima wa shule ya JJ Mungai kwa kuona umuhimu kwamba hawa pamoja na kuwa ni wanafunzi lakini waje washiriki siku ya wanawake duniani, na kama ambavyo wenyewe wameshuhudia kuna vitu wamejifunza ambavyo vitawaongezea katika yale wanayoyafanya kule. Kwanza mambo ya kuelimisha wenzao, mambo ya elimu dhidi ya ukatili kwa watoto na unyanyasaji, lakini pia wao wenyewe pia wamejiongeza. Tunazungumza sasa hivi masuala ya lishe, masuala ya udumavu, masuala ya utapiamlo, kwamba wao kama Fema Club wameanzisha pia bustani ambayo inasaidia kupata mboga mboga pale shuleni. Kwa maana hiyo tayari wanakuwa wameshakuwa wamejiongeza kwenye swala zima la lishe, lakini wana mradi wa kutengeneza sabuni ambazo pia soko la kwanza linaweza likawa ni pale pale shuleni. Kwa hiyo wanafunzi kama hawa wameniambia kwa kidato cha tano, anapokuja kutoka kidato cha sita, hata muda ule anausubiri matokeo tayari anakuwa ana skills mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia yeye atakapokuwa kule nyumbani kutowabugudhi wazazi. Hawa ni watoto wa kike wana mahitaji mengi ya kibinafsi. Kwa hiyo kule kule nyumbani anaweza akawa analima bustani kutokana na uzoefu aliopata alipokuwa pale JJ Mungai Mafinga. Kwa hiyo napenda kuwapongeza watoto, endeleeni hivyo hivyo, mtangulizeni Mungu, kuweni na nidhamu, ishi ndoto yako na utaifanikisha ile ndoto ambayo una, mimi nilikuwa nataka nije siku moja niwe mbunge, nikaishi maisha kuelekea kuwa mbunge, na leo hii ni mbunge, na mshukuru Mungu. Kwa kama una ndoto ya kuwa rubani, manake lazima ujue hesabu vizuri, ujue physics vizuri, si ndio? Huwezi ukasema nataka uwe rubani au physics na hesabu au TBD. Si ndio jamani? Unataka uje uwe mchumi, economics ya usomi kwa bidii. Kwa hiyo kuishi ndoto yako maana yake ni kufanya kuelekea kule kwenye ndoto yako kwa bidii na kwa umakini na kwa ufanisi. Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante sana.
Sema na Fema. Paza sauti yako. Usisahau kusubscribe Alama TV Online. Wow.